إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. أما بعد، معاشر المسلمين، namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametukutanisha tena katika wakati huu, ikiwa siku ya Ijumaa. Tulisila ambayo tulikuwa tunaendelea nayo kuhusu kundi hili la Ithna Asharia. Katika wiki iliyopita tulikuwa tuzungumzia kuhusu kauli za aima kuhusu ukafiri wa kundi hili, na bado tunaendelea nazo. Hakika wanachuoni wengi Ahli Sunna wal Jamaa walioweza kukaa na hili kundi na kulifahamu itikadi zao waliweza kutoa ahkamu, hukumu kwamba hili kundi liko kharij, liko nje na Uislamu. Kisha wakad hakama Muhammad ibn Abdul Wahhab ala jumlatin min aqaid Ithnai Ashariya bi annaha kufr. Haka Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab pia amehukumu kutokana na itikadi za kundi hili Ithna Asharia au Imamia, itikadi nyingi ni za kufuru. Wa min dhalik, katika hilo, bi annahu qala faman itaqada fisqahum ashab an-nabi sallallahu alayhi wasallam au fisqa majmu'ihim au irtidadihim au irtidadi mu'dhamihim ani din faqad kafara billahi ta'ala wa rasulihi والجهل بالتواتر القاطع ليس بعذر، وتأويله وصرفه من غير دليل معتبر غير مفيد. ثم قال وغالب هؤلاء الروافض الذين يسبون الصحابة يعتقدون حقية سبهم أو إباحة بل وجوبا لأنهم يتقربون بذلك إلى الله تعالى. Mpaka mwisho maneno yake. Sheikh Muhammad anasema hakika faman itakada fisqahum, atakayeitakidi katika masahaba kwamba ni mafasiq ashaba nabii sallam, au fisqa majmu'ihim, au mkusanyiko au baadhi, ima wote au baadhi yao ni mafasiq, au irtidadihim au lirtadi, ima wote au baadhi, au irtidadi mu'dhamihim, au lirtaji katika baadhi ya wengi wao walirtadi anidini, fakad kafara billahi wa rasuli. Haka huyu atakaitakidi itikadi hizi atakuwa ameshamkufuru Allah na mtume wake. Waljahlu bitawaturi alqati laysa bi'udhr, hakika mtu kuwa mjinga katika tawatir, dalili zilizokuja mutawatir, ambaye moja katika mambo ya itikadi ni kuitakidi uadilifu wa maswahaba, lakini sasa akawa hajui tawatir zilizokuja ambayo ni qati, dalili za qat'iyya zilizokuja kwamba hakuna kuhusu uadilifu wa maswahaba, hakuna udhuru kuhusu dalili hizi. Kwa hiyo kuwa mtu na jahil, kutokujua dalili za qati sio udhuru kwamba mtu atapewa udhuru kwamba yeye au hajakufuru. Wa ta'wiluhu wa sarfuhu min ghairi dalil, au kuziletea tawili au tafsiri nyingine pasina dalili, mu'tabarin ghairi mufid, pasina dalili yoyote kuzingatiwa, hili haliwezi kufidishwa wala kupata faida, maana haliwezi vile vile mufid kukupa faida wewe kwamba usikufuru. Thumma qal, kisha akasema, wa ghalibu haulai rawafidha, wengi katika hawa mashia, alladhina yasubbuna sahabata, ambao wanawatukana masahaba, yatakiduna haqiyati sabbihim, wanaitakidi kwamba ni haki kule kutukana ni haki yao. Yani moja, mtu aingie kwenye dini ili awe na itikadi sahihi, lazima atukane, lazima awatusi maswahaba, lazima awakufurishe. Hizi zote ni haki zao, wanaitakidi ni moja katika haki zao. Au ibaha, au ni uhalali, maana jambo mubaha kutukana maswahaba, bali ujuban, bali wanasema pia ni jambo la wajibu. Mtu hawezi kuwa Shia mpaka aweze, wajibu kwake ni kuwa mbali na Abubakar, ni kuwa mbali na Umar, ni kuwatukana maswahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam.
Liannahum yatakarrabuna bidhalika ila Allah ta'ala, kule kuwatusi na kuwavunjia heshima sahaba ndio ibada kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayarauna dhalika min ajalli al-umuri fi dinihim, na haya wanaona ni katika mambo ambayo matukufu katika dini yao. Kwa hiyo mtu hawezi kuwa Shia, lazima aone itikadi hiyo. Intaha kalamu, maneno yake ya Sheikh ameisha. Wakadhalika qal, vile vile Sheikh amesema bi anna man faddala al-a'immata ala al-anbiya, vile vile atakaye wafadhilisha maimamu 12 kwamba ni bora kuliko manabii, kafara biijma, hata huyu pia atakuwa amekufuru kwa ijma ahli sunna, kama anakalahu ghairu wahid min ahli ilmi, kama walivyonukuu asiyokuwa wanachuoni mmoja katika watu wa elimu, na tumesha nukuu haya. Qala qadhi diyari al-yamaniya al-Imam Muhammad ibn Ali ash-Shawkani. Imam Shawkani anasema inna asla dawati ar-rawafid au dawati ar-rafidha bikiadu dini wa mukhalafati shari'ati al-muslimin, haka asili na misingi ya dawa yao hii ya hawa mashia ndio pia ndio misingi ya dini yao pia, mukhalafatu shari'ati almuslimin, ni kwenda kinyume na sheria ya Kiislamu au za Waislamu kwa ujumla. Thumma qala, kisha akasema wa bihadha yatabayyan anna kulla rafidhi khabith, na hii inaweka wazi, inabainisha hakika kila ambaye ni Shia mchafu yasiru kafiran bitakfirihi li sahabi wahid, anakuwa ni kafiri kwa kumkufisha sahaba moja tu. Fakaifa biman kaffara kulla sahaba, itakuwaje sasa atakayekufisha maswahaba wote kwa ujumla? Wastafna afrada yasira, akawavua chache sana kama tulivyotaja, bila shaka ukafiri wake unazidi. Intaha kalama. Kala al-allama Mahmudi Shukr Alusi, anasema naye mwanachuoni huu katika kitabu chake fi sabbil adhabi ala man sabba al-ashab, kitabu chake amekiita hiki fi sabbil adhabi ala man sabba al-ashab, kitabu hiki jina lake linatosheleza. Anasema wakad zama ar-rawafidha anna jamia as-sahaba radiyallahu anhum, haka wamedai hawa mashia haka maswahaba wote Allah waridhie, illa man istithniya, isipokuwa manistuthnia, isipokuwa wale waliovuliwa, kad dhalamu, haka wamedhulumu. Wal amri inna kufrahum ashhur min kufri Iblis, na wallahi na hapa ukafiri wa hawa watu ni mashuhuri kuliko ukafiri wa Ibilisi. Wa ghairihi min alulamai, na wasiokuwa hao katika wanachuoni. Intaha kalamahu. Wanachuoni wengi wa ahli sunna wametaja kulikufurisha hili kundi. Wa ghairihi min alulamai alislam wa aimati sunna alladhina kaffaru rawafidha, ambao wamekufurisha wa mashia, amthala Ibn Hazm wa Abdurrahman ibn Mahdi wal Faryabi wal Imam al-Barbahari wa Ibn Kathir wal Imam al-Dhahabi. Famin huna na'lam hukma Allah fihim, kutokana na hawa wanachuoni tunajua hukumu ya Allah kwa hawa mashia ni ipi, ni kufuru kwa hawa wanachuoni wa ahli sunna wal jamaa, kwa sababu wao ndio wanaoifahamu Qur'an, ndio salafi salih. Wa ijma'an lil umma ala kufrihim wa dalalihim. Wa yulahidhu min kalami ulama, na hapa tunaangalia katika maneno ya wanachuoni kuna mambo mawili, amrani, kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, hakika anna hadha hukmu ulama qabla intishari kutubi rawafid, hii ndio hukumu ya wanachuoni kabla ya kuenea vitabu vya mashia havijaenea, wa mujaharatihim biaqaidihim, na kabla hawajaanza kutangaza itikadi zao, bimithli ma huwa waqi liyawm, kama hali ilivyo sasa hivi. Yani wanachuoni wakati wanalikufurisha ili kundi, kabla itikadi zao hazijafahamika vizuri, vitabu vyao havijatawanyika au havijatawanywa, havijaenea. Wakadhalika dhuhuri jumlat mimma jaa fi itiqadihim, kabla haijadhihiri mengi katika iliyokuja katika itikadi zao, fi usuli dini, katika misingi ya dini. Wa hunaka aqaiduhum lam takun ma'rufatun, kuna baadhi ya itikadi zao ambazo hazikuwa hazijulikani min qabl, ka aqidatu twina, kama itikadi ya twina ilikuwa haifahamiki. Itikadi ya twina nimewahi kuelezea muda mrefu hii. Wa maana hadha anna hukmahu al-yawma ashad, Hakika hukumu yao leo, kama watakuja hao wanaochuoni ndio waje hivi sasa waangalie ushia hivi sasa ulivyo na itikadi zao na mambo ambayo waliokuwa nayo, ukafiri wao unakuwa ni ashaddu zaidi. Thaniyan, jambo la pili, anna rafidhata mutaakhirina wal muasirin, mashia hivi sasa waliochelewa hivi sasa ambao tunao, jamau akhasi almadhahib, wamekusanya hakika mambo mengi katika madhehebu mbalimbali, itikadi zao wakawa nazo. Wa akhtaraha au wa akhtaraha fahum alqadariyatu fi nafi alqadar. Hakika wanaitwa ama Shia pia wanaitwa qadaria kwa sababu wanakataa qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanaitwa qadaria. Waljahamiyatu fi nafi sifat, pia mashia hivi sasa ni qadaria, wanaitwa jahamia kwa sababu wanapinga sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wasufiyatu fi dhalalati wahdati al-ittihad, ni masufu pia kuhusu kila kitu ni Allah vile vile. Wa khawarij waluadia fi takfiri almuslimin, kisha wanaingia katika kundi makhawarij kwa kufurisha Waislamu kwa ujumla na hasa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wengineo. Wa murji'atun fi qawlihim, kisha mashia hivi sasa ni murjia pia wana itikadi hii, fi qawlihim anna hubba Ali hasanatun la yadhurru maha sayyi'a, kwamba kumpenda Ali ni hasan, ni jambo zuri. Mapenzi tu ya Ali, hakuna jambo, hakuna maasi, hakuna dhambi yoyote utakayofanya ikakudhuru kwa mapenzi haya. Mapenzi ya Ali ni hasan, ni jambo zuri ambalo haliwezi, manake maasi yoyote utakayovana nayo wala haiwezi kudhuru. Itikadi ya irja murji'a, murji'atun fi qawlihim anna hubba Ali hasanatun la yadhurru maha sayyi'a, bal sara fi sabili ahli shirki fi ta'dhim alqubur, bali pia wamekuwa katika njia za washirikina kuhusu kuadhimisha makaburi, watawafu haulaha, hata kutufu pembezoni mwa makaburi vile vile. Bal wayusalluna ilaiha, bali wanaswali kuelekea makaburi na kuyaswalia, mustadbirina alqibla, kama ambavyo tukuja kuona hali ya kuwa kibla chao ni kule kule kama ambapo wanavyoswali ukimsubiri Imam Mahdi. Ila ghairi dhalik, katika itikadi za ushirikina. Katika hali hiyo utaona mashia wa hivi sasa hali yao ni mbaya na wamekusanya itikadi za mapote yote, ni Qadaria, ni Jahamia, ni Sufia, ni Murjia, itikadi zote wanazo, pia Aliyahudia kama ilivyokuwa asili yao. Kwa hali hiyo sasa, bali wao pia katika kitabu chao pia kutokana na ukafiri wao pia kuna maneno ya Nematullah al-Jazairi katika kitabu chake ambacho anasema fi kitabi Anwar Numania idh yaqul fi, anasema fa inna la najtamiu ma'hum ay ma ahli sunna ala ilahin wala ala nabii wala ala imam wadhalika annahum yaqulun inna rabbahum huwa alladhi kana Muhammadun nabiyya wa khalifatuhum min ba'dihi Abu Bakr wa nahnu la naqulu bihadha rabb wala bidhalika an-nabi bal naqul inna rabba alladhi khalifatu nabiyyi Abu Bakr laysa rabbuna wala dhalika an-nabiy nabiyuna. Kisha mwanachuoni wao Nematullah Jazairi anasema hakika sisi, wao wanasema inna la najtamiu, sisi hatuwezi kuwa pamoja, hatuwezi kuwa pamoja mahum ay ma ahli sunna, hatuwezi kuwa pamoja na watu wa sunna na hawa ambao wanatuita manawasib, hatuwezi kuwa pamoja. Kwa nini? Ala ilahin, juu ya muabudiwa anawastahili kuabudiwa. Hatuwezi kuwa pamoja kuabudu pamoja ambaye anafaa kuabudiwa, hatuwezi kuwa pamoja. Wala ala nabii, wala hatuwezi kuwa pamoja juu ya mtume, kwamba wote tu mtume wetu ni mmoja, hatuwezi kuwa pamoja hivyo. Wala ala imami, wala hatuwezi kuwa pamoja kuwa imamu wetu au mmoja pia, haiwezekani. Kwa nini? Wadhalika, kwa sababu hawa ambao ni ahli sunna, mashia wanasema, hawa mashia wanasema kwamba wadhalika, haka hawa masuni, annahum yaquluna, haka wao wanasema, annahum yaquluna, haka wao wanasema, hawa masuni wanasema inna rabbahum huwa alladhi kana Muhammadun nabiyya, mola wao hawa masuni watu wa sunna wanasema Ni yule mola wao wanaomwabudu ni yule ambao Muhammadu nabia, Muhammad ndio mtume wake. Mola wao hao ambao ahli sunna ni wale wanasema kwamba mtume wao ni Muhammad. Wa khalifatuhum min ba'dihi Abu Bakar, na baada ya mtume kuondoka, khalifa kiongozi aliyotawala baada ya mtume ni Abu Bakar. Wao wanasema Sunni wanasema hivi. Nyinyi mashia wanasemaje? Wao wanasema wa nahnu la naqulu bihadha rabb, sisi hatusemi kwamba huyu mwenye kuabudiwa huyu ambaye ni Rabb, wala bidhalika nabii, wala hatusemi huyu mtume ambaye ni Muhammad nabii, hatusemi ni mtume wetu. Huyo wanamwabudu hatusemi ndio mwabudu wetu, na huyo nabii pia sio mtume wetu. Haya, mola wenu nyinyi ni nani? Bal naqulu, bali sisi tunasema inna rabba alladhi khalifatu nabihi Abu Bakr, hakika huyo ambaye anaabudiwa, huyo aliyoumba, mwenye kuendesha mbingu na ardhi, ambaye khalifa baada ya mtume kuondoka Muhammad aliyotawala au ni Abu Bakri, laisa rabbuna, huyu sio mola wetu sisi. Yule ambaye aliyoumba mbingu na ardhi, ambaye baada ya mtume akamleta mtume Muhammad kwa ndio mtume, kisha baada ya mtume akafa akawa kiongozi aliyotawala baada ya mtume Muhammad ni Abu Bakari, huyu sio mola wetu sisi. Mashia wanasema wala dhalika nabiyu nabiyuna, wala huyo mtume sio mtume wetu sisi. Hii ni itikadi yao kwamba wao mola wao wanaomwabudu ni yule ambaye Muhammad kama ndiyo mtume, basi khalifa aliyokuja baada ya hapo au Ali, sio Abu Bakar. Ikiwa na Abu Bakari huyo mola wetu sio mola wenu, na huyu mtume wenu sio mtume wetu sisi. Hii ni itikadi yao. Kuna ushaka kuhusu ukafiri wa hili kundi. Kuna haja ya kusema tu pamoja, muunganaje na kundi hili ambao mola wao ni tofauti na mtume wao ni mwingine pia. Kisha na dalili nyingi zilizokuja kuhusu kulikufurisha hili kundi, na pia tumetaja akwali za aima, na hapa ni mwanachuoni wao ambao Ne'matul Jazairi katika kitabu chake Anwaru Numania, ambao mmoja katika wanachuoni wao pia wakubwa kuhusu taasil, kuhusu itikadi yao ziko nyingi, kama alivyosema Sheikh Muhammad, itikadi zao ni mbaya, ni nyingi, na hakika ni ijma ya wanachuoni hao ni sunna kuhusu hili kundi liko nje na Uislamu. Ima dalili ama adillatu min alkitab fi takfirihim, ima dalili katika kitabu kuhusu ukafiri wa hili kundi, wujub na wajib pia qitalihim. Qauluhu ta'ala, ni kauli Allah aliposema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurati wa mathaluhum fi al-injil ila akhir al-aya. Aya hii pia ni katika aya wanaochuoni waliostadili za kufurisha ile kundi. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir anasema wa min hadhihi al-aya intaza Imamu Malik, katika aya hii intaza Imam Malik rahimahullah ta'ala fi riwayati anhu bitakfiri rawafid. Aya hii Imam Malik ameitumia kwa kufurisha marawafid mashia alladhina yubghidhuna as-sahabata, ambao wanaochukia maswahaba. Qal, akasema liannahum yaghidhunahum waman ghadha as-sahabata fahuwa kafir. Kule kuwachukia maswahaba, hakika yeyote atakayechukia sahaba atakuwa yeye ni kafiri. Kisha wafaqahu taifatu min alulama ala dhalik, na wanachuoni wengi pia wakaafikiana juu ya kauli hii, juu ya hili. Qala Qurtubi, Imam Qurtubi anasema rahimahullah ta'ala fi tafsiri, katika tafsiri yake, warawa Abu Urwa az-Zubairi min waladi Zubair, anasema kunna inda Malik ibn Anas fadhakaru rajulan yantakisu ashab ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Anasema amepokea Urwa ibn Zubair min waladi Zubair, anasema kunna inda Malik, tulikuwa sisi mbele ya Malik ibn Anas, fadhakaru rajulan, akataja mtu au akamtaja mtu yantakisu ashab ar-rasul, akiwavunjia heshima maswahaba wa Mtume sallam. Faqara Malik hadhihi al-aya, Malik akasoma aya hii, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar, akasoma hii aya hatta balagha, mpaka alipofika yujibu zurra lighidha bihim al-kuffar. Faqala Malik, Malik akasema Akaleta hadithi, man asbaha minan nasi fi qalbihi ghaidan ala ahadi min ashabi rasul, hakika atakayeamka asubuhi na katika moyo wake kuna chuki juu ya sahaba au juu ya masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam, fakad asabatuhum hadhihi alaya, aya hii tayari atakuwa imeshampata aya hii. Yeyote atakayeamka asubuhi na katika moyo wake kuna chuki na masahaba wa Mtume, hakika aya hii tayari itakuwa ni istidlali kwake. Dhakarahu al-Khatib Abu Bakr. Qult, nikasema wal qawl al-Qurtubi, qawli Imam Qurtubi, lakad ahsana Malik fi maqalati, hakika amefanya vizuri Malik katika maneno yake. Wa asaba fi ta'wilihi, na amepatia kuhusu taawili yake, tafsiri yake. Faman naqasa wahidun minhum, atakayemvunjia heshima mmoja katika hao maswahaba, moja tu, au twana alaihi fi riwayati, au akamtusi katika mapokezi yake, kama tulivyosema huko nyuma, wao hawazingatini katika mahadithi za Mtume iliyopokelewa na Abu Huraira wala na Talha wala sio chochote, bali hailingani na usawa wa ungu kama ambavyo tulionukuu katika silsila zilizopita. Kwa hiyo yote atakayemtusi na kumtwani sahaba mmoja tu, au katika riwaya alizopokea kwamba hakubaliani nazo, fakad radda ala Allahi rabbil alamin wa abtala sharai almuslimin, na tayari ameshamkataa Allah na amekataa sheria, amezibatilisha sheria za Waislamu wote. Wadhalika istadallu min qawlihi ta'ala, na hapo pia wamestadili na kauli ya Allah aliposema katika surati An-Nur, walaula idh sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha subhanak hadha buhtanun adhim ya'idhukum Allahu an ta'udu limithlihi abada in kuntum mu'minin wa yubayyinu Allahu lakum al-ayati wallahu alimun hakim. Wanachuoni pia kasadili na aya hii ambayo ikimtakasa Aisha, lakini bado kwamba alituhumiwa Aisha ameingia katika zina, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema walaula idh sami'tumuhu, kwa nini wakati mliposikia kwamba maneno yanayotangazwa yanayoenea kwamba Aisha amezini, qultum, mngesema ma yakunu lana an natakallama bihadha, sisi hatuwezi kuzungumzia maneno haya au mambo haya, subhanak hadha buhtanun adhim, ametakasika Allah, huu ni uchafu, ni uovu, ni uzushi mkubwa. Aidhukumullahu an taudu limithlihi abada, Allah anawapa mawaidha, msirudie tena mfano huu wa kutuhumu maswahaba na waumini kwa ujumla. Maswahaba msiotuhumu tena, Allah anawapa mawaidha, msirudie tena limithlihi abadan in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini, msirudie tena. Maswahaba wakawa wametakaswa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini bado baada ya barana Allah amewatakasa bado Allah subhanahu wa ta'ala, na bado kuna makundi ambayo bado wanavunjia heshima na bado wanaotusi, wakiwepo mashia na wakiwepo maibadhi katika baadhi ya maswahaba pia nao wanaokufurisha. Aqul qawli hadha billahi tawfiq. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, amma ba'd. Tukiendelea na kundi hili la Ithna Asharia au Jafaria au Imamia, ni kundi ambalo limeenea duniani sasa hivi na dola yao Jamhuri ya Kiislamu, lakini ni kundi itikadi zao ni hizi. Kwa hiyo moja katika dalili zilizokuja katika Qur'an kuwakufurisha maswahaba ni kufuru, ni hizi aya wanachuoni walizokuwa nilizozisoma katika surati An-Nur. Allah anasema yaidhukumullahu an ta'udu limithlihi abada in kuntum mu'minin. Qala Abdul Qawi, Abdul Qawi anasema anil Imam Ahmad, wa kana al-Imam Ahmad yukaffiru man barra'a minhum Imam Ahmad alikuwa akimkufurisha yeyote anaojitenga na maswahaba, ai mina sahaba, anakuwa mbali na maswahaba na kujitenga nao na kuwakufurisha, alikuwa Imam Ahmad anakufurisha. Kisha waman sabba Aisha, na yote atakayemtukana Aisha pia Imam Ahmad anamkufurisha. Umm almu'minin ramaha mimma bara'ahu Allah minhu, akamtusi na kumtukana na pia kumletea mambo mbalimbali katika yale ambao Allah amemtakasa. Rama kwamba Aisha aliingia kwenye zina na jambo ambalo Allah amemtakasa nalo vile vile Imam Ahmad alikuwa pia anamkufisha. Wakana yaqra'u, Imam Ahmad alikuwa akisoma yaidhukumullahu an ta'udu limithlihi abada in kuntum mu'minin, akisoma aya hii, Allah anawaidhi msirudie tena mfano wake abadan, ikiwa nyinyi ni waumini. Kama sio waumini mtarudia kuwatusi na kuwatukana maswahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam. Qala Qurtubi rahimahullah, Qurtubi anasema qala Hisham ibn Ammar sami'tu Malikan yaqul, nimsikia Malik akisema man sabba Aba Bakri wa Umara udhib, atakayemtukana Abu Bakar na Umar anaadhibiwa. Wa man sabba Aisha qutil, atakayemtukana Aisha anauawa. Lianna Allah ta'ala yaqul, kwa sababu Allah anasema ya'idhukumullahu an ta'udu limithlihi abada in kuntum mu'minin. Allah anasema hivi, kwa yeyote atakaye mtusi Aisha kutil. Qal Ibn Arabi, Ibn Arabi anasema qala ashabu Shafi'i, wanasema wafuasi wa Kishafi, man sabba Aisha radhiyallahu anha, atakayemtusi Aisha Allah amridhie, udhib kama fi sa'il mu'minin, anaadhibiwa kama ilivyokuwa katika kuwatusi baki ya waumini. Walaisa qawluhu in kuntum mu'minin, na sio kauli Allah aliposema hapa kauli yake in kuntum mu'minin fi Aisha, lianna dhalika kufru wa inma huwa kama qala alayhi salatu wassalam, haka hii ni kufru haka, kama Allah alivyosema, kama Mtume alivyosema la yu'min man la yu'min jarahu bawaiqa. Manaka hapa sio kufuru ile kusudio kufuru al-akbar, sio hivi. Katika baadhi ya wafuasi wa Shafi nasema sio hivyo. Walau kana sulbu al-imani fi sabbi man sabba Aisha, ingelikuwa imani inaondolewa mtu anakufurishwa kwa yule atakayemtukana Aisha, hakikatan ingekuwa ni hakika, ingekuwa ni hivyo, ingekuwa salbuhu, ingekuwa katika hadithi iliyokuja la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hakika ingekuwa yeyote anayezini ingekuwa ni kafiri, ingekuwa kama ni hakika, maana ni kufuru duna kufuru. Qulna, katika baadhi ya sahabu Shafi'i akasema tu wanajibiwa sasa, tunasema Imam Qurtubi anasema tukasema laisa kama zaamtum, sio kama mlivyodai. Fi anna ifk rama Aisha mutahhara, hakika katika hadithi ya ifki iliyokuja Aisha alisingiziwa hali ya kuwa ni tahir, hali ya kuwa hakufanya hayo, alisingiziwa. Fakullu man sabbaha, kila atakayemtusi bima barra Allahu minhu, kwa kile ambacho Allah amemtakasa nacho, atakuwa yeye ni mukadhibu lillah, atakuwa amemkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala. Waman kadhaba Allah fahuwa kafir, na atakayemkadhibisha Allah atakuwa ni kafiri. Fahadha tariq qawlu Malik, na hii ndio njia ya Malik, wa ya sabilu laiyatu li ahli albasair, na ni njia ambayo unayoona katika watu ahli albasair. Walau anna rajulan sabba Aishata, ingelikuwa mtu aje amtukane Aisha bighairi ma barra Allahu minhu, tofauti na kile ambacho Allah amemtakasa nacho, tusi likawa sio hilo, sio la zina, fakana jazauhu al-adab, malipo yake itakuwa ni adabu, kuadhibiwa. Kwa kauli ya Allah aliposema fa in yakfuru biha haula faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. Qawluhu ta'ala, maana aliposema litakunu shuhadaa ala nnas. ويقول أبو المحاسن الواسطي، أبو الحاسن الواسطي anasema في الاستدلال من هذه الآيات، kuhusu dalili ya aya hizi tulizotaja, ala kufr man yakfuru Au yantakisu min adalati sahaba, kuhusu ukafiri juu ya yeyote akiyekufurisha maswahaba au akawavunjia heshima katika uadilifu. Tunasema ahli sunna, tunasema sahaba ni waadilifu, yeye akakataa ambao uadilifu sahaba thabitati bilkitab, umethibiti katika Qur'ani, katika kitabu, annahum yakfurun. Akisema sahaba si waadilifu, wanakufurishwa au wanakufuru, litakfirihim lisahabati rasul, kwa kukufurisha masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam. Athabitatu ta'diluhum wa tazkiyatuhum, kwa sababu uadilifu wa maswahaba umethibiti katika Qur'ani na kwamba wao ni waadilifu fil Qur'ani, biqaulihi ta'ala, kwa Allah aliposema litakunu shuhadaa ala nnas, ili nyinyi muone mashahidi kwa watu kwa maswahaba ni waadilifu. Wa bishahadati llahi ta'ala annahum la yakfuruna biqaulihi ta'ala, hawakufuru kwa kauli Allah aliposema fa in yakfuru biha haula faqad wakalna biha qauman laysu biha bikafirin. Hawakufuru kwa aya hii, bali wanakufuru kwa tazkia. Allah subhanahu wa ta'ala amekuja amewapa maswahaba ni waadilifu, mtu akaja akasema kwamba hawa ni makafiri. Katika aima wa ahli sunna wal jamaa namna gani? Kwa sababu raili al-awwal, watu wa mwanzo ambao wao ndio walikuwa wanafunzi wa Mtume alayhi salatu wasalam, na wao ndio walionukuu dalili na ndio waliokuja na misingi hii baada ya kumpokea kwa Mtume, na Mtume alitoa na Mola wake. Kwa qadhun fi naqil qadhu fi manqul. Kwa hiyo huyu ambaye tayari ndio alionukuu, ndio aliyokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio aliyofundishwa Qur'an, ndio aliyofundishwa Sunna, ndio aliyofundishwa Uislamu, ndio anayejua Qur'an, ndio anayejua Sunna, na ndio anamfahamu Mtume alayhi salatu wasalam. Ikiwa ni makafiri, maanake hao wote ambao tayari kile ambacho walichokipokea chote kitakuwa kifai. Ukisema sio waadilifu, manake na katika dalili za hadithi kama aya ilivyokuja, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasikum binaba'in fatabayyan, hakika fasiki akija na habari yoyote kuna haja ya kuichunguza ili muone ni sahihi au si sahihi. Habari ni yoyote. Mtu akaja akasema Mtume amesema, ni habari. Mtu akaja akasema Allah amesema, yote ni habari, lazima ichunguzwe ni sahihi au si sahihi. Na wanachuoni wakaweka katika njia za hadithi kuchunguzwa. Moja katika njia kubwa kwanza ni fiqa, ni waadilifu wa huyo mpokeaji. Je, ana uadilifu wa kufikisha? Je, ni mkweli katika hili au si mkweli? Je, ni moja katika njia kwa mkweli au Muislamu kwanza? Sasa kama ni makafiri na wao ndio waliopokea hadithi kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam, ndio walioandika Qur'an wakaibeba katika vichwa vyao, katika mioyo yao, wakaja wakafundisha tabi'in ambao ni wanafunzi wao. Ikiwa ni makafiri, maanake hata Qur'ani yenyewe itakuwa wala haikusui si sahihi. Achilie mbali hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam, kwa sababu moja katika masharti matatu ya hadithi kuwa sahihi au habari kuwa sahihi, kuna thika kwanza, aliyopokea ni thika. Pili, pia kuna ittisalu sanad, sanadi kuungana, kwamba aliyopokea je ni kweli, lakini aliyopokea ni nani? Katika jambo la kwanza anachunguzwa mpokeaji habari, aliyoleta habari ni nani, ni mwadilifu au hapana? Ikiwa ni mwadilifu tayari, na ahli sunna wal jamaa tukawa tunaamini moja katika itikadi za wanaochuoni wa ahli sunna ajma wote kwamba anna sahabata, hakama sahaba wote udulun, ni waadilifu, ni waadilifu kuhusu imani zao, ni waadilifu kuhusu ikhlasi zao, uchamungu wao, ni waadilifu kuhusu ukweli wao, ni waadilifu, hawakusudii kufanya makosa, ni hata iliyotokea kati ya maswahaba, bali kila mtu alikuwa anaona ni sawa. Yani alikuwa ni mutaawil, alikuwa umefika katika daraja ya kujitahidi kwamba mimi naona hivi ni sawa kutokana na dalili alizokuwa nazo. Kwa hiyo hakuna sahaba aliyokusudia kufanya kosa, aliyokusudia kwamba kuharibu, kwa sababu wote ni waadilifu. Na tukisema ni waadilifu, maana hatuna maana wao ni maasumu, kwamba hawakosei, bali wanakosea maswahaba ridwanullah alaihim, lakini hawakusudii kukosea.
Na mema waliyofanya, na Allah amewaadilisha kwamba ni waadilifu. Ndio maana ikawa wao ndio salafu umma, ndio salafu wa mwanzo ambao waliotunukulia sasa na kutuletea dini kwa ujumla, na ndio walioibeba Qur'ani katika vichwa vyao na katika mioyo yao, na ndio walioibeba sunna katika vifua vyao. Baada ya hapo ndio wakawafundisha wanafunzi wao ambao ni tabi'in, na wao wakabeba kama walivyofundishwa. Na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba hamuwezi nyinyi kuwa fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, kwa sharti ili muwe na imani, mkiamini kama walivyoamini hao maswahaba, faqad ihtadaw, ndio tutakuwa katika hidayah. Kwa hiyo qadhu, kuwakosoa, kuwafanya ni mafasiki, kuwatusi, kuwavunjia heshima zao, manake ni kuvunja kile walichokuwa nacho, ni kuikataa Qur'ani kwa ujumla, ni kuikataa hadithi kwa ujumla. Jambo hili peke yake latosha mtu kumtoa katika Uislamu. Kwa hiyo mashia katika vitabu vyao vimejaa kwa maswahaba wengi walirtadi, wengi ni makafiri, wengi walikufuru. Na hapo wanaungana maibadhi kwamba kuwakufurisha baadhi ya maswahaba kama kina Uthman bin Affan, kama kina Ali bin Abi Talib, kama kina Hasan na Hussein, kama kina Talha, kama kina Zayd, vile vile kina Zubair, kina Abu Musa al-Ash'ari na wengineo katika maswahaba. Na kwa ujumla yeyote katika maibadhi wanasema yeyote atakaye kubaliana na hukumu ya hakama hii, maibadhi pia wanasema katika vitabu vyao. Manake pia na Waislamu wote maibadhi pia wanakufurisha kwa nukta hii. Kivipi? Kwamba katika vita vya Ali na Muawiya ambayo ni shubha ilipatikana, maswahaba wakapigana, lakini wala hawajakusudia kupigana. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoambia laqad radiyallahu 'anil mu'minina, ameridhia, lakini ikatokea kupigana. Lakini baada ya hapo suluhu ikapatikana. Ilipopatikana katika upande wa Ali kulikuwa kuna wale ambao walikuwa wanamuunga mkono kwamba Ali kupigana na Muawiya, na tayari hawa ambao walikuwa wanamuunga mkono anapigana na Muawiya, kuna ambao walikuwa wanaitakidi anapigana na makafiri. Muawiya ni kafiri, na kwa sababu anamkataa Ali, Ali ndio kiongozi. Kwa hiyo tayari hawa wanamkataa Ali, kwa hiyo tayari hawa wamefanya maasi na wamefanya kufuru, ama ima ni kufuru neema katika baadhi ya itikadi za ibadhi, lakini baadaye wakaja ni kufuru, hasa kufuru ambayo mukhrij min al-iman. Hapa sasa kisha suluhu ikapatikana, Ali wakakubaliana na Muawiya wastopisha mapigano, wasipigane. Hapa sasa ndio ibadhi wanaingia sasa. Wanaingiaje? Kwamba kuna kundi ambalo linaitwa Ahlun Nahrawani. Kundi hili likamkataa Ali kwa kukubaliana suluhu na nani? Na Muawiya. Kwa nini? Kwa sababu Ali utakuwa umekufuru kwa kukataa, kwa kukubali hii suluhu hii, kwa sababu tunaona kwamba sio suluhu sahihi. Kwa hiyo akamkufisha Ali katika hapa kwamba Ali akawa yeye naye ni kafiri, na yeyote atakaye kubaliana na suluhu hii, na yeyote atakayeamini kwamba Ali alikuwa katika haki kupigana na Ahlu Nahrawani, na Ahlu Nahrawani hawa ambao tayari walikuwa katika kundi la Ali wamekaa katika sehemu Harura kupigana na Ali. Maibadhi hapo wanaungana na hilo na kumsimika ambaye Abdullah Ar-Rasibi kwamba ndio imamu sasa ambaye anafaa kutiiwa. Ikawa maibadhi wanaochuoni wakizungumzia katika makhawariji wa kwanza awail ni hawa Ahlu Nahrawan, na maibadhi wanasema hawa walikuwa ni watu bora, ni watu watakatifu, na Ali atakuwa amepotea katika hili kwa kubali suluhu hii, na vitabu vyao vikawa vimejaa katika hali hii. Kwa maana hiyo, mwisho katika vitabu vya ibadhi wanasemaje? Yeyote atakayeridhia kwamba kumuona Ali katika hili kwamba kupigana na Ahlu Nahrawani, Ali yuko katika haki, na Ahlu Nahrawani ambao wamejitenga kupigana na Ali wao katika batil, naye huyo ni kafiri, nubariuhu, tunakuwa mbali naye na tunamkufurisha. Na shia wao Abu Saidi Al-Kudami anasema wanuwafikum ala dhalika, na sisi tunaafikiana juu ya hili kwamba na yeye je, Wewe Waislamu wote kwa ujumla pia wanaokubaliana kwamba Ali alikuwa katika haki na mahawariji hao wako katika batil, wote pia wote wanakufurishwa. Na tukasema katika mahawariji hawa ambao ndio ahli Nahrawan, kulikuwa hakuna hata sahaba mmoja aliyoshiriki katika kupigana na Ali. Sio vita vya Ali na Muawiya, vita vya Ali na Ahlun Nahrawan. Kwa hiyo tuko katika nukta, yeyote atakayemkufurisha sahaba au kumvunjia heshima, ima ni sahaba mmoja au muadhamu au wengi kwa ujumla au baadhi, huyu pia atakuwa amekufuru, ametoka katika Uislamu. Wal hadith baqiya. Aqul qawli hadha billahi tawfiq. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa raksi a'daika a'da'i ad-din واختم لنا بالباقيات الصالحات أعمالنا وأقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا صفوفكم.